Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, Ngosha TV katika jicho letu la kukuangalizia habari za ulimwengu. Leo jicho letu linaanza na kule nchini Tanzania. Tanzania tunaweza kuona kuwa aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoa wa Kilimanjaro Reginald Ole Sabaya na wenzake wawili wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Arusha kusikiliza hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Awali hukumu hiyo ilipangwa kusikilizwa Oktoba 1, lakini ilihairishwa na hakimu mkazi mfawidhi Amaria Mushi baada ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amolo kutokamilisha kuandika. Ni taarifa kutoka kule Arusha. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Regai Ole Sabaya na wenzake wawili wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Arusha kusikiliza hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Chato. Rais Samia, Tehama ina nguvu katika maendeleo ya dunia. Rais Samia Suluhu Hassan amesema Tehama ina nafasi kubwa katika maendeleo na Tanzania haiko nyuma, inajipanga kujenga chuo kikubwa cha Tehama. Amesema hivi karibuni Instagram, Facebook na WhatsApp zilipotea kwa sababu saba za miliki, akapata hasara ya shilingi trilioni 15, ambapo kuna uwezekano wa Watanzania pia kupata hasara. Ametafakari kama mitambo hiyo ingepokewa na ingepotea kwa siku nzima, na kusema Tanzania imeamua kujiimarisha kimiundombinu ili kukikuza Tehama. Tukiendelea kubaki hapo hapo Chato, Rais Samia Suluhu amesema serikali inakamilisha vigezo vya Chato kuwa mkoa. Rais Samia Suluhu Hassan amesema wilaya ya Chato inaendelea kuangaliwa ili kuwa mkoa, ila kwa sasa bado haijakidhi vigezo vya kuwa mkoa. Amesema serikali inakamilisha mchakato ili kukidhi vigezo vya kuwa mkoa. Vile vile Rais Samia Suluhu Hassan amesema tumekuja Chato nia yetu ya kumuenzi Rais Magufuli. Rais Samia Suluhu amesema wilaya Chato imeteuliwa mwaka huu kufanya sherehe za kuzima mwenge wa uhuru kwa heshima ya hayati Dr. Joseph Pombe Magufuli. Amesema kawaida shughuli za kuzima mwenge hupaswa kufanyika katika makao makuu ya mkoa. Ameahidi kumaliza miradi ambayo hayati Magufuli awali wanachato, ikiwemo uwanja wa ndege. Vile vile Rais Samia amesema kilimo cha bangi ni matumizi mabaya ya ardhi. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kutumia ardhi kulima zao la bangi ni matumizi mabaya ya ardhi. Amesema japo kilimo hicho kinaleta fedha nyingi, lakini fedha hizo hazina baraka za Mwenyezi Mungu. Hivyo ni vyema kuacha biashara hiyo. Aidha, rais ameongeza kuwa takwimu zinaonyesha magonjwa ya akili yameongezeka na matumizi ya bangi ni kichocheo kikubwa cha ongezeko hilo. Vile vile amesema miradi yenye dosari ipungue tutakapozima mwenge mwakani. Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kusimamia vyema miradi yote ya maendeleo iliyoachwa na iliyotangulia na inayoendelea kubuniwa. Ameagiza kupungua kwa idadi ya miradi yenye kasoro kufikia mwaka 2022 mwenge utakapokuwa unazimwa, huku akisema kwa watakaokuwa na miradi yenye dosari watatambua vizuri. Rais ameyasema hayo katika hotuba yake aliyoitoa Chato Geita akiwa katika shughuli za kuzima mwenge wa uhuru. Kampala. Rais Museveni, sitaongeza mishahara kwa walimu wa masomo ya sanaa. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni Ametangaza kuongeza mishahara kwa walimu wa masomo ya sayansi kwa madai kwa kuwa ndio wanaochangia maendeleo ya jamii. Rais Yoweri Museveni amesema wangeweza kupandisha mishahara kwa walimu wote, lakini uhaba wa fedha umelazimisha kuwapa kipaumbele walimu wanaohitajika zaidi. Hatua hiyo imetajwa kwenda kinyume na makubaliano ya mwaka 2018 ambayo wanataka mishahara kupanda kwa usawa kwa walimu wote. Ni taarifa kutoka kule nchini Uganda. Rais Yoweri Museveni asema ametangaza kuongeza mishahara kwa walimu wa masomo ya sayansi kwa madai kuwa ndio wanaochangia maendeleo ya jamii, na hivyo amesema sitaongeza mishahara kwa walimu wa masomo ya sanaa. Kongo. DRC Congo yaanza kampeni ya chanjo dhidi ya Ebola. Mamlaka za afya mashariki mwa taifa hilo zimeanza kampeni ya utoaji wa chanjo ya Ebola baada ya kifo cha mtoto wa miaka 2 kuibua hofu ya kutokea mlipuko mwingine mkubwa. Watumishi wa afya wanafuatilia watu zaidi ya 170 na dozi 200 za chanjo tayari zimetumwa katika mji wa Beni ambapo mtoto huyo aliyebainika kuwa na Ebola alifariki. Taifa hilo limerekodi jumla ya milipuko 12 tangu ugonjwa huo kugundulika. Ni taarifa kutoka kule DRC Congo yaanza kampeni ya chanjo dhidi ya Ebola. Tanzania tuelekee. Mapingamizi ya mtoto wa Reginald Mengi yatupiliwa mbali. Mahakama ya Rufani imetupilia mbali mapingamizi ya Abdel Reginald Mengi na Benjamin Abraham Mengi, mdogo wa marehemu Mengi, dhidi ya maombi ya mapitio ya kesi kutoka kwa Jacqueline Ntuyabaliwe. Watu hao walimwekea Jacqueline pingamizi la awali la hoja za kisheria wakiomba mahakama itupilie mbali maombi yake, wakieleza wosia haukukidhi matakwa ya kisheria ili ilikuwa wosia halali. Ni taarifa kutoka kule Tanzania. Mapingamizi ya mtoto wa Reginald Mengi yatupiliwa mbali. Kilimanjaro. Rais Samia kufanya ziara Kilimanjaro. Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, anatarajiwa kufanya ziara ya kikazi Kilimanjaro. Mkuu wa mkoa huo Stephen Kagaigai amesema rais atawasili jioni Oktoba 14 na ziara itaanza Oktoba 15. Atazindua barabara ya lami ya Sanya juu Elilai yenye urefu wa kilomita 32 na kuweka jiwe la msingi kwenye jengo la wodi ya mama na watoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mawenzi. Aidha, ataweka jiwe la msingi ujenzi wa daraja la Lau na kushiriki jubilii ya miaka 50 ya hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC. Taarifa kutoka kule mkoani Kilimanjaro. Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufanya ziara ya kikazi Kilimanjaro. Mkuu wa mkoa huo Stephen Kigaigai amesema rais atawasili jioni ya Oktoba 14 na ziara itaanza Oktoba 15. Kampala. Wanaotuhumiwa kwa uhaini na ugaidi wakosa dhamana kwa amri ya rais. Wabunge wawili wa chama cha NUP, Allan Ssewanyana na Mohamed Ssegirinya, wamenyimwa dhamana na majaji baada ya kauli ya Rais Yoweri Kaguta Museveni ya kutaka wenye makosa hayo waondolewe dhamana licha ya katibu kuruhusu dhamana. Walikamatwa Septemba 7 mwaka 2021 wakituhumiwa kuhusika na mauaji ya watu zaidi ya 28 katika mkoa wa Masaka.
Pia waliachiwa kwa dhamana Septemba mwishoni, lakini walikamatwa kwa dakika chache baadaye. Ni taarifa kutoka kule nchini Uganda. Wanaotuhumiwa kwa uhaini na ugaidi wakosa dhamana kwa amri ya rais. Mara mzazi ampiga na kumjeruhi mwalimu kwa kumwadhibu mwanaye. Nyimano Gati anadaiwa kumpiga Edina John ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Nkede. Mkasa huo umetokea baada ya mwalimu Edina kutoa adhabu kwa mtoto wa Nyimano anayesoma shuleni hapo. Diwani wa kata ya Nkede Daniel Komote amelaani kitendo hicho na amewaomba walimu waendelee kufanya kazi kwa ufanisi. Ni taarifa kutoka mkoani Mara. Mzazi ampiga na kumjeruhi mwalimu kwa kumwadhibu mwanaye. Dar es Salaam. Kunduchi. Mkuu wa mkoa wa Dar Amos Makalla amelitangaza eneo la Kunduchi lenye volkano ya tope kuwa hatari na lisilofaa kwa makazi, akiwataka wananchi wa familia 9 ambazo makazi yao yameathiriwa kuanzia kuchukua tahadhari. Amesema taarifa ya kitaalamu inaeleza eneo hilo halifai kwa makazi na kutaka alama za tahadhari ziwekwe ili kuepusha wananchi na maafa. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka eneo la Kunduchi lenye volkano ya tope kuwa hatari na lisilofaa kwa makazi, akiwataka wananchi wa familia 9 ambazo makazi yao yameathiriwa kuanza kuchukua tahadhari. Nigeria. Watumishi wasiopata chanjo kutoruhusiwa ofisini kuanzia Desemba. Mamlaka zimesema watumishi wa serikali ambao hawajapata chanjo dhidi ya COVID-19 virus hawataruhusiwa ofisini kuanzia mwezi Desemba. Hadi sasa Nigeria imefanikiwa kutoa chanjo kikamilifu kwa 1% ya raia wake wapatao milioni 200, huku ikieleza kuwa chanjo zinaendelea kupokelewa zinatarajiwa kuongeza kasi ya zoezi hilo. Aidha, serikali imeondoa vizuizi kwa wasafiri wanaotokea Afrika Kusini, Uturuki na Brazili vilivyowekwa mwezi Mei 2021. Ni taarifa kutoka kule nchini Nigeria. Watumishi wa hospitali chanjo kutoruhusiwa ofisini kuanza Desemba. Watumishi wa serikali wasiopata chanjo kutoruhusiwa ofisini kuanzia Desemba. Hizo ni mamlaka zimesema watumishi wa serikali ambao hawajapata chanjo dhidi ya COVID-19 hawataruhusiwa ofisini kuanzia mwezi Desemba. Kenya. Mahakama yasema uzinduzi wa huduma namba ulikiuka sheria. Mahakama Kuu nchini Kenya imesema mpango wa kuzindua vitambulisho vinavyojulikana kama huduma namba ulikuwa kinyume na sheria. Jaji wa mahakama hiyo amesema uzinduzi wake ulienda kinyume na sheria ya ulinzi wa data ya mwaka 2019. Vile vile serikali imelaumu kwa kutotathmini namna ambazo ulinzi wa taifa ungeathiriwa. Taarifa muhimu kama mawasiliano, ajira na alama za vidole zilikusanywa mwaka 2019 na mamilioni ya vitambulisho hivyo tayari yalichapishwa, huku baadhi vitambulisho vikichukuliwa. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Mahakama yasema uzinduzi wa huduma namba ulikiuka sheria. Hivyo mahakama kuu nchini Kenya imesema mpango wa kuzindua vitambulisho vinavyojulikana kama huduma namba ulikuwa kinyume cha sheria. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Kama simu yako umeiseti kwa Kiswahili imeandikwa fuatilia, basi bonyeza hapo ili iweze kuwa nasi.
Ili kuweza kupata taarifa za habari za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara, unaweza kupata vile vichwa vya habari vya kusomea kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Na watakieni siku njema na iliyo tulivu kabisa na yenye amani. Basi asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.